Upanguze mpaka chini Mwende.
Eh.
Last time nilipata uchafu chini ya nini.
Sawa mama.
Eh.
Na Mwende, nikuulize, kwani wewe pia umeanza kuvaa dera kwa hii nyumba?
Hmm? Ni uniform.
Uniform?
Mm.
Na kwani uniform wewe pia umeanza kununua madera tu uniform kwa hii nyumba sasa tena?
Ni mama alinibaia.
Mama Angel. Kwani si tulikuwa tumeongea mambo ya uniform yako hii na nikakwambia achana tu na mtoto avae nguo vitu zake za hapa.
Si tushaelewana na Mwende na nikamletea mwenyewe akapima akaona iko sawa. Na nikaona since hapa ndani watoto wameanza kukua wakubwa. Rafael anashanganga na hizo nguo zenye Mwende anavaa. Rafael anashangaa sana. Sometimes Mwende anaweza pita hapa na skirt fupi, Rafael anaangalia. Unajua mimi ni mama ya Rafael, kuna venye nasoma tu huyo mtoto na saizi ako teenage age. Unaona? So anaangalia Mwende venye amevaa nguo fupi, amevaa nguo zenye zimemshika. Nikaona the best thing, nenda nikanunulie Mwende dera na nikamletea hii dera.
Mimi mwenyewe Mwende si niliongea na wewe. Niliongea naye vizuri sana nikamwambia aache kuvaa hizo nguo fupi. Na kutoka hiyo siku sio kuvaa nguo fupi kwa hii nyumba.
Sasa wewe ukuangi hapa kila siku gavana. Ukuangi hapa kila siku. Aliwacha lakini bado still siku yenye nimeonde nimekuaddress hapa kama umetoka huko nje na nguo fupi ukiwa na baridi. Confess hizi mbele ya gavana. Si ni ukweli kuna siku nimekuongelesha hapa?
Mm.
Amevaa nguo fupi na ametoka huko nje hiyo wakati kuna baridi sana. Nikamuongelesha. Hiyo nguo fupi anakuja anapita na
Mimi nilimwambia akiwa huko nje anaweza vaa venye anataka. Lakini akiwa hapa ndani avae mzuri. Sasa hii
kwanza wewe ulimuongelesha kama nani? Mliongeleshana wapi kwanza?
kwani mimi sifai kuongea na Mwende?
Hakuna mambo na kuongea na Mwende. Mimi ndo niliongea na Mwende, mimi kama mama mwenye nyumba na nikaongea na Mwende na in fact tukaelewana vizuri hiyo dera amevaa.
Mwende.
Si unaona venye ako smart?
Hakuna smart, hebu enda, enda utoe hizo vitu.
Hebu geuka hivi. Mwende ako sawa na mimi ndo nimeleta hiyo dera Mwende avae.
Mwende. Mimi ndio nimekuambia enda utoe hizo vitu.
Mwende.
Uleta hapa hata nitaenda kuichoma. Enda utoe. Ingia huko enda utoe hizo vitu.
Gavana, ni nini unaingilia kila wakati ati Mwende aende kutoa nini?
Si ati kuingilia. Sasa hizo unavalisha nani dera atakuwa anavaa dera moja daily. Ati.
Mimi nimetoa pesa yangu nikanunua hiyo dera. Kama Mwende anatoa hiyo dera unanirudishia pesa yangu.
Yaani mama Angel, nimekuwa tu sijakuwa tu hapa 3 days, nimeenda tuseme na 3 days tu peke yake nakuja umebadilisha kila kitu kwa nyumba.
Nimebadilisha kwa sababu nimeona things were not right in my own house.
Mwende.
Yes boss.
Hebu toa hiyo dera uleta hapa. Na hata naenda kuichoma. Uniletee na kiberiti naenda kuichoma saa hii.
Sawa.
Yaani gavana, shida yako ni nini?
Shida yangu ni gani tena? Sasa unataka kuvalisha mtoto ati uniform at dera. Juu wewe unavaa madera kwa nyumba.
Na si mtoto mgani? Kwanza huyu si mtoto, hiyo maneno kusema ati mtoto huyu ni mtu mkubwa.
Na hata wewe pia unafaa uache kuvaa. Si unaona ukivaa hivi unavaa unakuwa sexy. At least mtu akiingia kwa nyumba anapata mahanja kidogo. Wewe hizo madera zako nini?
Hizo mahanjamu zako utapata huko nje na masaidi chick. Mimi navaa hivi leo, kesho narudi kwa dera yangu.
Nafaa kupata kwa masaji ama nafaa kupata kwako juu ndio mke wangu?
Na sasa wewe ndio umezoea kukaa smart, uende uone kwa masaidi chick wako huko. Maana usiniambie maneno ati niko smart, nishajiona mwenyewe kwa kioo.
Si wewe ndio mke wangu. Hata watu wanakuangalia huko nje wanasema mimi niko na mke, mimi niko na pesa. Bibi yangu naye anavaanga tu venye anavaa hivyo. Si uvae tu mzuri hata wajue ni mke huyu ni bibi ya governor. Sasa ukivaa venye umevaa hivi, si hata pia mimi nitakuheshimu.
Kwa hivyo uniheshimu.
Mwende buleta pia dera. Hii vitu hii hata mimi naenda kuichoma. Sawa, wewe enda.
Gavana, unaenda kuchoma kwa nini?
So unaona venye amevaa hivi. Sasa hivi venye amevaa hivi amevaa vibaya.
Ako mbaya kwa sababu ifai avae hivi akifanya kazi kwa hii nyumba. Hizi si nguo za kuvaa za ukifanya nayo kazi gavana. Na mimi kama bosi mzuri nikaona nimtafutie dera.
Sawa, Mwende.
Mm.
Nataka kuuza before nichome hii dera. Hii dera wewe uko sawa nayo?
Niko sawa nayo but isikuwe ni uniform. Mm. Niko navaa tu time mimi nataka.
Sawa, basi shika. Utavaa time unataka mwenyewe, sawa?
Mm.
Eh.
Na kama ni hivyo, kama Mwende unavaa nguo time yenye unataka, mnanilipa pesa yangu ya hii dera. Hii dera nilikuwa nimenunua kama uniform. Kama anavaa masaa yenye anataka na siku yenye anataka mnanilipa.
Na si mama Angel, si ulikuwa umnunulie nguo.
Nilikuwa nimemnunulia avae kila siku kama uniform. Kama anavaa siku yenye anataka mnanilipa gavana. Saa hizi tu pesa mnipe. Ama nimkate kwa mshahara. Unilipe pesa yangu ama nimkate kwa mshahara.
Unamkata kwa mshahara?
Kwani mimi namnunulia uniform mimi nani wake? Mimi namnunulia nguo kama nani? Nimlipe mshahara na nimnunulie nguo. Kama anataka kuvaa siku yenye anataka mnanipatia pesa yangu. Unipatie mayai na mkata kwa mshahara hii mwezi.
Sasa unamkata pesa ngapi?
1000.
1000 na hata kile yenye amekununulia juzi hapa aliniambia ni 650. Na pia mimi mwenyewe nilienda hapo nikauza nikaambiwa ni 650.
Haya basi ni 650 ni pesa hii.
Nikupe kwani huku umenunua nguo umempea tu umemnunulia?
Nilikuwa gavana upate statement yangu.
Sawa basi. Okay, Mwende. Wewe enda fanya kazi yako nakutumia 650 basi.
Tuma saa hii.
Yes, nakutumia.
Tuma na unionyeshe message.
Eh.
Hebu tuma gavana saa hii.
Nakutumia 650.
Tuma pesa yangu.
Unataka tu kukata Mwende 1000 yote tu.
Unapenda kukula pesa za watu sana.
Kukula pesa watu, kuna mwenye alikwambia ndio ununue hiyo dera.
Na si mimi nilikuwa nimenunua vae nayo kama uniform. Wewe mbona unaingilia? Sasa since umeingilia maneno yenye kuhusu, lipa hiyo pesa. Wache kukula pesa za watu hapo, deni za watu si mzuri.
Ndio nimekutumia 650.
Gavana unatuma 650 hujaweka ya kutoa.
Nikutumia kaa hapa tu mimi nikutumia. Mimi nikutumia pesa mpaka nikutumia pesa kutoa. Na mimi si mimi nilikwambia ununue dera.
Na sasa unatumia 650 mita hiyo pesa inarudi aje mahali penye nilitoa?